Mheshimiwa Lowassa kwa mara ya kwanza kabisa nimemfahamu mwaka 1983, yeye akiwa ni katibu msaidizi mkuu wa mkoa wa Arusha wa Chama cha Mapinduzi, mimi nikiwa katika ofisi ya katibu mkuu wa chama pale makao makuu Lumumba. Na nimeendelea kufanya naye kazi, lakini akiwa ni kiongozi wetu mkuu. Lakini baadaye mwaka 2016 nikapata bahati ya kuja kuwa mkuu wa wilaya hapa Monduli. Kwa kipindi cha miaka 4 niliyokaa hapa Monduli, ndipo nilipomfahamu zaidi Mzee Lowassa kwamba ni nani. Nimetembea vijiji vyote vya wilaya ya Monduli, na Mheshimiwa Lowassa kwa wana Monduli hakuna mtu yoyote mwana Monduli ambaye Mheshimiwa Lowassa hakugusa maisha yake. Mzee Lowassa amekuwa ni mbunge ambaye alijali wananchi wa Monduli, wana Arusha na Watanzania kwa ujumla. Lakini niseme tu, Mheshimiwa Lowassa hakuna mtu ambaye anaweza kumzungumzia. Mheshimiwa Lowassa ana mambo ambayo kama alivyozungumza Mzee Olekone pale, unaweza kuzungumza hata kwa siku tatu usiamalize. Alikuwa ni mtu wa watu. Mimi na ushahidi, nimekaa hapa miaka 4, amesomesha watu, amejua shida za watu, ametatua shida za watu, na alikuwa kwa kweli ni kiongozi. Ukizungumza umesikia hata Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu amezungumza. Alikuwa ni mtu ambaye ana vision, anaona mbali, lakini alikuwa ni mtu wa watu. Mimi nikaa hapa miaka 4, Mzee Lowassa alikuwa akifika hapa hakosi kwenda kanisani. Lakini hata hilo kanisa la KKKT ni mchango wake. Monduli hii tunayoiona sisi kwa sasa, huwezi ukaizungumza Monduli bila kumzungumza Mzee Lowassa. Kwa hiyo Mzee Lowassa ni Monduli na Monduli ni Lowassa.
Mzee Kimata, kikubwa tuzungumzie kwa upande wa ulipokuwa mkuu wa wilaya hapa, umefanya kazi na Mzee Lowassa kwa namna moja au nyingine, kwa maana kipi alikuwa anasisitiza zaidi katika maendeleo ya wilaya hii?
Ndiyo. Mimi nikiwa hapa na Mzee Lowassa, Mzee Lowassa alichokuwa anasisitiza ni huduma kwa wananchi. Yeye alijali sana watu, alijali sana wana Monduli. Na mimi nikiwa kama msimamizi mkuu wa serikali kupitia halmashauri, alikuwa anatusukuma sana kuona kwamba halmashauri na serikali tunajali, tunahangaika na shida za watu. Hilo ndio naweza kulisema. Ninachoweza kusema kwa vijana, tunauona mfano wa Mzee Lowassa, kila mtu aliyesimama hapa. Lakini kwa vijana, Mzee Lowassa ni chuo. Mzee Lowassa ni chuo. Vijana tukipata nafasi tuhangaike na shida za watu. Vijana tukipata nafasi tuhangaike na maendeleo ya taifa letu, linakwenda wapi, na tusihangaike na maendeleo yetu binafsi. Huo ndio ujumbe.